Lillahi rabbil alamin nahmaduhu bijami'i almahamidi kulliha adda alkalim ala jami'i ni'amihi kulliha ma ulima minha wa ma lam yu'lam wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala ala ayadihi wa ihsanihi ma khassa minhuma wa am wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته مصابيح الدجى والظلم. أما بعد فيا عباد الله, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia mambo manne. Hayo mambo manne ambayo kwamba miongoni mwa mambo bora, miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhana ametutunuku, ametupa. Hayo mambo manne vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanakufanya ukawa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bal isipokuwa hayo mambo manne vile vile ni sababu ya kufutiwa madhambi. Mwenyezi Mungu ametuumba na ametupenda na akatufanya katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi umma bora, mtume wetu mtume bora. Kwetu sisi mapenzi, kwa mtume wetu mapenzi yale aliyotupa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, vile vile ni mambo mepesi mepesi, madogo madogo, mambo ya upendo na mambo ya mapenzi kwetu sisi. Hajatukalifisha mambo mazito mazito, makubwa makubwa, ya tabu ya tabu kama nyuma zilizopita, lillahi alhamdu wal minna. Lakini ametupa mambo ambayo kwamba ukiyafanya unaweza ukafanya jambo wewe katika uoni wako, jicho lako, jambo dogo, lakini lile jambo linaweza likakunyanyua daraja, hilo jambo dogo. Na inawezekana hilo jambo wewe ukawa unalidharau tu, lakini hilo hilo unapata thawabu nyingi, malipo mengi, fadhila nyingi, ukawa karibu na Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika Sahihi al-Bukhari anna rajulan yusamma Nabhanu Tammari radiyallahu ta'ala anhu kana lahu hanutun ay dukanu wa kana yabi'u fihi tamra faja'at imra'atun ajnabiyyatun hasana'un tashtari minhu tamra faqala laha inna dakhila al-hanuti ma huwa khairun min hadha falamma dakhalat asaba minha ma yusibu ar-rajulu min imra'atihi min ad-dhammi wat-taqbili ghayra annahu lam yujamiha radiyallahu ta'ala anhu. Fajaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah inni asabtu haddan faqimhu alayya. Faqala lahu sayyidina Umar ya Nabhan laqad sataraka Allah law satarta nafsak. Fa'arada anhu sallallahu alayhi wasallam. Fakarara dhalika mirara Nabhan faqala lahu sallallahu alayhi wasallam tawadda wudu'an hasana. Nabhanu Tammari ni sahaba radiyallahu anhu. Masahaba wote waadilifu, wote ni wa peponi. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wala hakuna shaka, wote ni watu wa peponi na wote ni wema. Safu ya kwanza ya manabii, safu ya pili ni ya masahaba siku ya Kiyama radiyallahu anhu. Wengine watakaofuata ndio watakuja baadaye. Kwa nini nasema hivi? Wala tusije tukamtilia tanqis, udhaifu, upungufu huyu sahaba. Alikuja mwanamke mmoja wa kando mzuri tu, sio ndugu yake, na yeye alikuwa na duka lake anauza tende. Alipokuja yule mwanamke akamwambia, ndani humo dukani, ndani ya duka ingia, kuna tende mzuri tu kuliko hizi zilizokuwa hapa nje. Ingia ndani ya duka, store ziko mzuri zaidi. Alipoingia Huyu sahaba Nabhanu Tammari radhiyallahu anhu akawa anamshikashika, anambusu, anamkumbatia. Kwenye Sahihi al-Bukhari ndio imekuja hivi, ghaira annahu lam yujamiha, hajamuingilia, hajafanya naye tendo la ndoa, kamkumbatia, kambusu na mengineyo. Akastuka, inna shaitana yajri majra dami. Kwenye Sahihi al-Bukhari Mtume anasema inna shaitana yajri majra dami, shetani anapita huko kwenye damu, sio kwenye mishipa, kwenye damu yako. Sijui damu hii, sijui sehemu gani inakosekana, kila sehemu ipo. Sasa wewe sehemu gani utakayomzuia shetani? Wa kumzuia shetani kwako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana inatakiwa ujilinde kwa Mungu na shetani, huna njia nyingine. Yaani huna mbinu wala huna ujanja wewe wa kumfanyia timing ukamkamata shetani. Eti ikawa wewe una uwezo wa kumdhibiti shetani asikufanyie wasiwasi. La, uongo, haiwezekani. Akulinde Mungu. Na hivyo utakapoifanya kama dhikri, kama Qur'ani, Mwenyezi Mungu lazima iwe ni sababu ya kukulinda na huyo Iblis laanatullah. Huyu ni sahaba, kummal min as-sahaba, tena katika wakubwa wa masahaba ni sahaba huyo radhiallahu anhu. Angalia anavyofanya. Na ndio maana nipendelewa, inapendelewa, ni bora katika swala. Basi usiache a'udhu billahi minash shaitani rajim, angalau kwenye swala kabla hujasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwenye swala yako unasoma mara ngapi? Asubuhi mara mbili, baada ya dhuhuri mara kwenye dhuhuri mara tano, kwenye asr mara tano. Ukipiga jumla mara 17 kila siku unajilinda kwa Mungu na shaitani. Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akamshikashika akajua, nimefanya jambo gani hili? Nimemaasi Mungu, nimeteleza. Akatoka haraka haraka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwambia ya Rasulullah, nimefanya jambo mimi nastahiki nifanyiwe hadi hukumu, naomba nifanyie hukumu, hadi yangu mimi nataka hadi. Sayyidina Umar akamwambia, Nabahani, Mungu amekustiri, umekuja kufanya nini huko? Ungekaa huko huko katubia. Iman, iman. Lakini alikuwa na iman, anaona kwamba siwezi nikafanya lolote, lazima niende kwa Mtume, atakachoniambia Mtume ndio hiko hiko, sitaki. Ukifanya madhambi unakuwa huna raha, unakuwa kasir, asis, yani unakuwa una majonzi kama kweli una imani, yani huna raha kwa sababu yale madhambi umemkera Mungu azza wa jalla, kama unampenda kidhati. Mtume swalla sallam akamwambia, tawadda wudu'an hasan, katawadhe uzu mzuri tu, katawadhe basi. Hujafanya tendo la ndoa, umebusu, umemkumbatia, umefanya mambo mengine, katawadhe udhu mzuri. Ikateremka aya, wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Aya, swali, kwa sababu swali lazima utawadhe. Katawadhe udhu mzuri, kamwambia katawadhe udhuan hasana, udhu mzuri. Hajamwambia katawadhe tu, katawadhe udhu mzuri, maana yake ule udhu wenyewe kama udhu unafuta madhambi yale, madhambi yale yanafutwa na udhu, yale madhambi yale asaghaire min adh-dhunub, madhambi madogo madogo yale, kama mfano wa haya aliyokuwa ameyafanya yeye, yanafutwa na udhu. Na ndio maana Mtume akamwambia nenda katawadha udhu mzuri. Udhu mzuri, kinyume na udhu mzuri, huo udhu utakuwa na mashaka, hata hayo madhambi madogo yafutwe. Lakini ukitawadha udhu mzuri, sio unatawadha bana, vipi leo? Leo ni aje bana? Leo fulani anafungwa, leo anashinda, tunampiga yule. Umechukua simu umeongea. Udhu ni ibada. Na ndio maana unataka maandalizi. Angalia, ndio maana hata ukienda kule msalani kule kuna dua kule, kuna adabu za chooni. Zile adabu nazo vile vile ni sababu ya kuwa ni ibada. Na ndio maana uingie kwa mguu wa kushoto usome dua ile ya kuingia msalani, Allahumma inna na'udhu al-khubuthi wal khaba'ith. Ukienda kule ukae uchutame kidogo kidogo, ukijitwarisha, sijui ufanye kama unakoa, zile zote ni adabu. Ukitoka unatoka na mguu wa kulia, zinakupelekea udhu wako ukaja ukatawadha vizuri. Ukiharibu kule unakuja na haribu kwenye udhu. Ukiharibu kwenye udhu kwenye swala unakuwaje? Na ndio maana mtu unaingia kwenye swala, ibada ya sala, una majangwa ya mawazo. Sio na jangwa, jangwa ni moja. Yaani kule kwenye swala yako unaposwali ndio una mrundikano kama majangwa ya mawazo yapo kwenye moyo wako. Unayatatua humo humo kwenye swala. Udhu wako umetawadha vipi? Udhu an hasan, katawadhe udhu mzuri. Udhu mzuri unafuta madhambi. Yale uliyoangalia yale hayatakiwi kuyaangalia ya macho, unayajua wewe. Wengine ndio kazi yao kukaa sehemu maalum anaangalia bati. Hayo hayo uliyoangalia hayo.
Ambayo kwamba umekaa ukaangalia, yanafutwa unaposha uso. Ulichochukua mtu cha mtu, pengine kile kitu sio cha kuwajibisha hadi, kidogo cha kawaida, kinafutwa unaposha mikono. Hivyo hivyo unapotia maji kichwani, hivyo hivyo unapoosha miguu, uliendea mtu labda ulimwendea mwenzako vibaya kwa jambo la kumdhuru, kinafutwa na udhu. Ma akhiri almai au ma akhiri qatri alma, riwaya imekuja hivyo Sahih al-Bukhari na Muslim. Pamoja na maji unapoosha au na tone la mwisho la maji, tawadda wudu'an hasana. Ikateremka aya wa aqimi salata tarafai nahar wa zulafan min al-layl, simamisha swala sehemu mbili, asubuhi na jioni, tarafai nahar, yani asubuhi, dhuhuri, al-asr, tarafai nahar wa zulafan min al-layl, saa iliyokuwa karibu na mchana, usiku, magharibi na isha. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, mema yanafuta mabaya. Udhu wenyewe unafuta, swala yenyewe vile vile inafuta, sadaka zinafuta. Jambo la kwanza, tusiichezee ibada ya sala. Ibada ya swala inaambatana na udhu. Ukiharibu kwenye udhu, yani pale ujue kama wewe unafanya ibada pale unapotawadha. Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, wanamuita Ali Zainul Abidin radiyallahu ta'ala anhu, kijukuu cha mjukuu wa Sayyidatuna Fatima, kijukuu cha Mtume Muhammad. Kana idha tawaddaa isfarra wajhu, imekuja hivyo katika manaqibi yake Almanhaju Sawi. Kana idha tawaddaa isfarra wajhu fakana ba'du ahlihi yaquluna la ma hadha alladhi ya'taduka, ma hadha alladhi ya'taduka 'inda alwudu, faqala fakana yaqulu lahum atadruna bayna yaday man uridu an aquma. Alikuwa akitawadha uso wake unabadilika, unakuwa mwekundu makundu, yeye mweupe unakuwa makundu, ndio kawaida yake. Yani anatawadha, hajaingia kwenye swala. Walikuwa wanamuuliza mbona inakuwa hivyo uso wako? Mwenyewe mnajua mimi nikitoka hapa naenda kuzungumza na nani? Mnajua mimi naenda kuzungumza na nani nikitoka hapa? Naenda kuzungumza na Mungu. Anahudhurisha moyo wake, unakuwa hadhir na Mungu tangia yupo kule katika udhu anatawadha. Na ndio maana wakija kuswali wanaswali hasa. Sehemu ya kwanza au jambo la kwanza hili. Sikwambii ukatoka hapo, halafu baada ya kutoka hapo wewe ukenda ukaomba dua, umetawadha alafu ukaomba dua. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Tosheka na hapo. Waj'alni min ibadika salihin, kaongeza Imam al-Ghazali. Iye Imam al-Ghazali. Waj'alni min ibadika salihin. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mtume anasema kutiba barqun thumma tubi'a bitabi'in falam yuksar ila yawm al-qiyamah. Ukisoma hii dua tu peke yake utaandikiwa malipo yako ya malipo, hakuna kitakacho haribu yale malipo mpaka siku ya kiyama. Hakuna chochote utakachofanya yataharibu hayo malipo. Kama vile mtu kachukua pasipoti yako kuwekea muhuri, ba ya kwako hiyo, na safari yako utakwenda na haya malipo hayang'oki ng'o. Sehemu ya kwanza hii tusicheze nayo. Hii ni sehemu ya kwanza, ni jambo ambalo kwamba linafanya mtu akawa karibu na Mungu. Ndiyo tumeumbwa katika ulimwengu, watu wawe karibu na Mungu wao. Leo tunaviandaa vitu vingapi? Wewe kama wewe au mimi tunaandaa vitu vingapi? Na imani inaandaliwa. Watu si wanaandaa? Kama majumba si anaandaa mtu? Kama nyumbani kwake si anakuandaa? Kama una safari yako si unaandaa? Imani nayo, kila mtu na imani yake, ndio msemo huo. Hapana, imani nayo inataka maandalizi. Imani inaandaliwa vipi? Kwa umaarufu, kwa cheo, kwa nafasi, kwa rangi? Hapana, hapana. Imani inaandaliwa na matendo mema. Matendo mema gani? Swala tano, hiyo ni lazima. Mungu amekwambia lazima uswali. Kama hujaswali Mungu atakukamata, atakuadhibu. Vile vitu vitakavyokufanya ukawa karibu na Mungu uende upupie. Imani inaandaliwa hapo. Riwaya nyingine imekuja katika Sahihi Muslim, man sabbaha dubura kulli salatin 33 wa hamida 33 wa kabbara 33 wa khatama al-mi'ata bila ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr. Jambo la pili, ukimaliza kuswali, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, sunna umepangusa hapa mara tatu, astaghfirullah astaghfirullah, usiache zile tasbihat, tasbih mara 33, na usiache alhamdulillah mara 33, usiache Allahu akbar mara 33. Riwaya nyingine la ilaha illa Allah tatu hizo usiziache, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33, mara 33, mara 33. Mtume anasema atakayefanya hivi kila swala Ukifanya swala moja basi ndio yako hiyo moja. Ukifanya swala ya pili ndio hiyo mbili, tatu tatu. Ukifanya zote zote, ghufirat lahu dhunubu, madhambi yake yanasamehewa. Yani wewe hujasema astaghfirullah, wala wewe hujatubia, wala hujakaa kwenye kiguzo msikitini ukalia na Mungu madhambi yako yale, madhambi yale uliyoyafanya ya pumba pumba, laghau laghau laghau, yanasamehewa. Mangapi tunayafanya? Kwenye mdomo tunakosea, kwenye masikio tunasikiliza, kwenye kuangalia tunaangalia. Muman masum fi asrina hadha, wapo Mwenyezi Mungu amewahifadhi, lakini ni wachache ambao wakahifadhika na madhambi kwa zama zetu hizi. Innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum biushri ma umira bihi naja. Kwenye riwaya Imam Tirmidhi, Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, nyinyi mpo katika zama mmeamrishwa mfano mambo 10, mkiacha moja katika 10 mnaangamia. Lakini utakuja muda wameamrishwa 10, afanye moja tu mtu. Wao waliambiwa ukiacha moja katika 10 umeangamia. Mtume aliwaambia inabidi yote 10 myafanye. Zama zenu zinachangia. Hakuna mambo vishawishi vya kufanya madhambi, hakuna mambo ya kumfanya mtu akaingia katika mambo ya kufanya maasi wakati wao. Lakini wakati wetu Mtume akasema thumma yati zamanun, atakayetenda wakati huo bi ushri, kuonesha hata hilo moja mtu akadumu nalo, bi ushri ma umira bihi naja, akitenda katika 10 moja akadumu nalo ameokoka. Jilazimishe na ukweli tu, ukawa mkweli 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 muda wako wote tu la zamani, wewe mkweli tu, Mwenyezi Mungu itakupelekea sababu huo ukweli itakupelekea wewe kuongoka. Mengine atakuja juu ya huo ukweli. Ndio zama tulizokuwa nazo. Sasa vitu kama hivi vinamfanya mtu akawa karibu na Mungu. Ukimaliza kuswali usiache mara 33, inakuwaje? Tunaacha. Dhambi zako zinafutwa. Mara 33, mara 33, mara 33, huyo unaondoka zako. Tena sio hivyo, unapanda mti. Unapanda mti ndani ya pepo. Wachilia kufutwa dhambi, wachilia kupata thawabu. Kila moja subhanallah au alhamdulillah, wewe una mti ndani ya pepo. Ukisema mara 33, una miti mingapi? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Miti mingapi kwa swala tano? Kila moja subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mti mmoja. Una miti mingapi? Karibia 100 na umeipandikiza ndani ya pepo. Lakini mtu akimaliza kuswali huyo akachukua viatu kaondoka. Soma wewe kama wewe, kama hutaki ya pamoja. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, wala sio maneno ya mtu haya. Kasema Mtume, sema wewe peke yako pembeni. Kila kitu kina sehemu yake. Umaliza kuswali ukasema uswali rakaa mbili, sawa, rakaa mbili hatukatazi baadia, hata ikataza hadith anil haraj. Lakini je, ukitoka hapo utaenda subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar? Mwenyezi Mungu ametuumba na ametukirimu na ametujalia tukawa katika ummati Muhammad. Ametuchagua na akatupenda na ametupa vitu ambavyo kwamba vinatufanya tukawa karibu na yeye Mwenyezi Mungu. Jambo dogo linaweza likakufanya ukawa karibu na Mungu. Inawezekana hilo jambo dogo ulilolidharau, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaliangalia hilo hilo ndio ikawa sababu ya wewe kukuridhia, akawa wala hana muda wa kushughulika na hayo mengine. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamjalia kifua chake kinakunjuka kutaka kuwa na himma ya kuwa karibu na yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anaujalia moyo wake unakunjuka kwa ajili ya kuipenda dini yake. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamjalia na kuwa mwepesi katika mambo ya kheri. Mambo ya kheri yatakayokufanya ukawa karibu na Mungu ni mambo ya kujiongeza, mambo ambayo kwamba yale ya suna ya suna ya suna ya suna, mambo ya dhikri ya dhikri ya dhikri, kujiongeza kwenye Qur'ani, kwenye Qur'ani, kwenye sala sala sala, kwenye sadaka na mengineyo. Katika mambo tuliyozungumza na tunayozungumza katika hutuba yetu, mambo manne mengi yanayokufanya ukawa karibu na Mungu, lakini leo tumechukua haya mambo manne. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni almamtu ay ataitu bidhanbin adhim. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, dhanbuka a'zamu am as-samawat? Faqala dhanbi a'zam. Faqala dhanbuka a'zamu am al-kursi? Faqala dhanbi a'zam. Faqala dhanbuka a'zamu am al-arsh? Faqala dhanbi a'zam. Faqala dhanbuka a'zamu am Allah? Ay afuhu. Qala bal afuhu a'zam. Alikuja kwa Mtume akiwa na majonzi ya madhambi, madhambi kama asi Mungu.
Alipokuwa amekuja kwa Mtume akamwambia nimefanya dhambi kubwa. Mtume akamwambia dhambi yako wala sitaki kuijua, na wala hajamuuliza dhambi gani, akamstiri. Dhambi yako kubwa au mbingu? Akasema dhambi yangu kubwa. Dhambi yako kubwa au kursi, kiti cha enzi cha Mungu? Sema dhambi yangu kubwa. Dhambi yako kubwa au arshi ya Mungu imeenea kila sehemu? Sema dhambi yangu kubwa. Yote ni ukubwa wa imani, kwamba mtu akifanya jambo baya hawezi akastarehe, hawezi, yani nafsi yake haiwezi ikatulia. Kwa nini? Amemwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpenzi wake, Mwenyezi Mungu ndo kipenzi chake, Mwenyezi Mungu ndo anayempenda, Mwenyezi Mungu ndo anamtanguliza kila kitu. Leo anamuasi na kuaje? Lakini mwingine aliyokuwa asi, aliyokuwa hajui thamani ya mapenzi ya Mungu, akifanya maasi anajionea kawaida, atafanya 1 2 3 4 5 na kuendelea, wala hajali. Lakini mtu mwingine hataki kumuasi Mungu kwa sababu ni mpenzi wake, anampenda. Uachilia mbali kuna thawabu, uachilia mbali kuna kufutiwa dhambi, uachilia mbali kuna daraja, uachilia mbali ndani ya pepo watu watakaa sampuli tofauti tofauti, daraja tofauti tofauti, lakini hataki kumuasi Mungu kwa sababu anampenda. Haoni raha kumuasi Mungu. Akamwambia dhambi yako kubwa au Mungu ndo mkubwa? Akamkata maneno, akamwambia bila shaka Mungu ndo mkubwa. Alimwambiaje? Alimwambia alaika bil jihadi fi sabilillah, nenda toka jihad. Ukitoka jihadi madhambi yako yatafutwa. Huyo mtu akamwambia ya Rasulullah, inni la min ajbani nasi walaula anna ahli tuannisuni idha kharajtu laylan ma fa'altu qat. Mimi muoga usiku wenyewe nikishikwa na haja mimi siwezi kutoka nyumbani kwangu mpaka mke wangu anisindikize. Leo niambie nende kwenye jihadi? Hapana, siwezi ya Rasulullah. Kaambia sawa, alaika bisiyam, funga. Ambia ya Rasulullah, ma ashba'u min khubzin qat, sijawahi kushiba mimi mkate ule hata siku moja sijawahi kushiba. Leo niambie nifunge, nitapata wapi cha kufuturu? Tumekwambia sawa, alaika bisalati fi jawfil layl, amka usiku uswali, madhambi yanapuputika kwa zile swala za usiku. Rak'atani yarka'uhuma ar-rajulu fi jawfil layl khairun minhu walaula an ashuqa ala ummati lafaradtuhuma alayhim. Raka mbili unaamka usiku ukaswali, Mtume anasema ni bora kwake yeye, khairun, riwaya nyingine khairun lahu min ad-dunya, ni bora kuliko dunia. Lau si kama ninaogopea kwa umma wangu nitawapa dhiki, ningeweka raka mbili za usiku kuamka kuswali ni faradhi, lakini ninaogopa nitawapa dhiki. Angalia anavyotupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naogopa nachelea tu, nitawapa matatizo, nitawapa shida, lakini rakaa mbili za usiku zinapuputisha madhambi, zinafuta madhambi. Amka usiku swali hata siku moja moja basi, kwa mwaka, kwa miezi, basi hata kwa mwezi. Na vile vile inashindikana kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi, kwa mwaka, kunong'ona na Mungu. Nenda swali usiku, ambia ya Rasulullah, walaula anna ahli tuqidhuni li salati subhi ma qumtu laha. Hiyo swala asubuhi na swali mke wangu ananiamsha. Kama angekuwa aniamshi mimi nisingeamka kuswali swala asubuhi. Fatabassama sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatabasam mpaka meno yake pembeni yakaonekana. Akamwambiaje? Hili hapa la tatu katika mambo yetu manne. Alaika bikalimataini khafifataini ala lisani thaqilataini fil mizani habibataini ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Fafa'al. Maneno rahisi kabisa. Basi fanya haya mawili. Sema subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Akafanya. Dhambi zake Mtume hajataka kuzijua, na wala sio khususia hii kwamba ni ya huyu mtu tu peke yake. Yani maneno haya yanamhusu huyu tu, kwa yoyote. Kafaragha, tunafanya mangapi maovu, kaa pembeni, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Akafanya basi. Hawajapewa watu waliopita katika nyuma zilizopita, lakini tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika mambo ambayo kwamba Mungu ametupendelea. Alhamdulillah, Mungu ametupendelea. Lazima kila mja awe na akili ya kuwa karibu na Mungu. Tusitengeneze vitu vingine tu. Afya tunatengeneza, majumba tunatengeneza, bima watu wanatengeneza, watu wana madaktari wao special, watu wana mafundi wao maalum, watu wana watu wao wakutana mambo yao, watu wana wanasheria wao.
Imani inatengenezwa vipi? Vitu vidogo vidogo hivi. Jambo la nne, usikose kwa siku la ilaha illallah. Angalau kwa siku la ilaha illallah katika mambo manne usilikose, angalau mara tatu, angalau basi riwaya imekuja hivyo, ala alaqal man qala la ilaha illallah thalatha maratin fi yawmihi kanat lahu kafaratun likulli dhanbin asabahu dhalika alyawm. Mtume amesema kwenye hadithi, dhambi ndogo ndogo zinafutwa na vitu hivi. Mtu atakayesema la ilaha illallah mara tatu kwa siku, angalau mara tatu, inakuwa kafara ya madhambi yake aliyofanya yale madogo madogo, ukiacha makubwa. Hatuzungumzii makubwa, sijui kuua, sijui uchawi, sijui kukimbia vitani, yale makubwa saba maarufu. La la la, sisi tunazungumzia madhambi tunayofanya haya madogo madogo. La ilaha illa Allah inaleta imani katika moyo wako, na ndio katika maneno ambayo kwamba inafanya imani yako ikawa mpya, hasa kwa zama zetu. Imani inabidi kila mara iwe mpya. Unaweza ukafanya jambo hulijui, lile jambo likakutoa hata katika Uislamu. Unaposema la ilaha illallah, unaweza kufanya jambo ambalo kwamba jambo linakutoa katika msimamo, lakini ukisema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, inakuwa sababu ya wewe kurudi kwenye msimamo wako. Haya mambo manne Mwenyezi Mungu atupe taufiki insha Allah Taala tuyafanye, na Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu ya kuhoika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu vile vile ya kumjua na kumtambua na kujikurubisha kwake yeye. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mumswalie Mtume Muhammad, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى سيدنا Muhammad. اللهم انه خليفة رسول الله سيدنا بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن ابي طالب. اللهم بقيت العشرة الكرام وزوج نبيك المصطفى نبي حبيبك وسبت الاخلاص والصفا وعن الانصار والمهاجرين التابعين لهم باحسان الى يوم يبعثون. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.